Na mpenzi mtazamaji, karibu Sebuleni na naamini kwamba umekaribia. Tupo naye Daniel Oyugi. Oyugi ni jamaa ambaye ana majina mawili ambayo yanafuatana fuatana, na tuko naye hapa. Yeye ni mwandishi wa kitabu cha JASMINE IN JULY. Ni kitabu ambacho nimekishika hapa nikikielekea juu, ambacho ni kitabu cha niseme ni riwaya hivi, riwaya fupi ama basi inazungumzia masuala mengi ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa leo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, katika ile roho ambayo mara nyingi wanasema kwamba the spirit of art and culture Monday, tumeingia hapa ndani na sebule ya kwanza na mwandishi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuanze na kukuletea mwandishi huyu Bwana Daniel Oyugi. Karibu sana sana ndani ya Art and Culture Monday, jitambulishe.
Nashukuru. Kwa majina mimi ni Daniel Oyugi, mimi ni mwandishi na mtunzi wa mashairi. Mimi niko katika mwaka wangu wa mwisho katika chuo kikuu cha Kenyatta. Nashukuru.
Asante sana kwa utambulisho huo. Na tuzungumzie tu maisha yako ya awali, hasa katika jinsi ambavyo ulihisi kwamba uko tayari kuingia katika ulingo wa fasihi. Ulijuaje juaje ama ni katika umri gani ambao ulijua kwamba wewe una upenzi wa fasihi?
Turudi nyuma, imekuwa safari nilipokuwa katika shule ya high school. Kulikuwa na tukio ambalo lililokuwa shuleni pale, alafu nikaweza kuwa nimeliandika. Mwalimu wangu akaweza kuchukua hiyo insha yangu na akaweza kuisoma katika darasa katika somo zima. Kutoka hapo nikawa ni kama nimekuzwa kwa sababu ameona kwamba naweza andika. So kufika huku nikapata walimu ambao wananielekeza, ambao wameona pia wao wakatambua kwamba nina kipawa cha kuandika. Kushikwa mkono na marafiki, tukapata kitabu kimeweza kuzaliwa. Yeah.
Naam, asante sana. Kwa hivyo ni kitabu cha kwanza chako cha kwanza umekiandika?
Ni kitabu changu cha kwanza kama riwaya, lakini hapo awali niliweza kushirikiana na walimu tukaweza kuchapisha hiki ambacho ninacho hapa ambacho ni mashairi kadhaa kutoka nchi mzima.
Labda nikishike tu hapa naam, kinaitwa Echoes of the Nation and Beyond, 21st Century Poems from Kenya. Kwa hivyo unaweza kipata katika maktaba yoyote ile.
Yeah.
Naam. Sasa mpenzi mtazamaji, ni ushairi ambao una ushauri na ni ushairi ambao una utenzi mwingi sana. Lakini kabla tuingie katika ushairi, tuzungumzie kuhusu kitabu hiki cha JASMINE IN JULY. Kichwa chake, anwani tu yake JASMINE IN JULY ni anwani ambayo mtu atataka asome, ajue Jasmine ni nani na mbona Julai. Labda tu kwa muktasari utupe muktadha wa anwani hii na pia vile vile utuelezee kwa ndani kidogo inaitwa riwaya hii.
Yeah. Utaniruhusu nizungumze Kizungu.
Unaweza kuchanganya.
Yeah, Jasmine ni maua ambayo inaweza kumea katika soil ambayo si haina rutuba. Alafu na Julai vile tunavyojua ni pale katikati mwa mwaka, pale ambapo tunaweza kuangalia yale matamanio tuliyoweka katika mwanzo wa mwaka kama tumeafikia. So tunaweza sema kwa ufupi JASMINE IN JULY ni wakati kukuwa na resilience katika wakati wa uncertainty. Yeah, in the middle of a journey. Yeah.
Na nimeona katika hiyo the first page ama ni blurb wanaita.
Yeah.
Ni blurb ama ni Cover page kunradhi.
Ni page, cover page. Yeah.
Kuna mwanadada hapa ameshika, kama mwelekezaji wangu anaweza niwekea picha ya hiyo ya cover page, utaona kabisa kuna mama ako na mtoto na vile vile ako na ameshika chupa alafu iko na maua. Labda tuelezee tu kwa nani, kwa sababu sisi ni wapenzi wa fasihi.
Naam.
Labda niweke tu hivi kama unavyoona, unaona kabisa kuna mama pale pale kuna mtoto alafu vile vile ndio hivyo sasa.
Naam.
Kwa hivyo tuelezee tu.
Hapo tunapoona huyo mama si mraibu wa ulevi. Hiyo ni zawadi alitumiwa na mume wake ambaye ako majuu.
Ni zawadi si ulevi.
Ni zawadi tu, ni zawadi.
Okay, nice.
Ni zawadi ya kumfanya aendelee kumkumbuka na aendelee kumungoja, kwa maana ameweza kuchelewa kurudi kutoka alikoenda. Na amewachiwa majukumu ya kumlea mtoto mwenyewe. Sa bwanake anahisi ya kwamba kwa sababu hawezi kuwa hapo, acha atume zawadi iweze kuwa ni kama imemsimamia.
Umezungumzia kuhusu masuala ambayo ni masuala ya familia, hasa wale ambao wanafanya long distance parenting.
Naam. Naam.
Tuzungumzie sasa ndani ya kitabu hiki mtu atapata nini?
Naam.
Tuelezee tu kwa hiyo storyline.
Katika kitabu hiki nimeongelea masuala ya familia, masuala ya resilience, masuala ya sacrifice, masuala ya migration na the way the economy is shaping the family. So kutoka kwa, tuseme tuanzie migration, ni tunafurahia sana tukisema nina ndugu katika niko na ndugu Amerika, niko na ndugu Germany, lakini hatuachi kusimama tuseme, tujiulize ni nini hiki wamelipia mpaka sisi tuweze kupata hii marupurupu ambayo wanatuma. Huko kuna upweke, huko kuna racial discrimination, na wakati mwingine tuseme cha muhimu zaidi, they are missing out on our lives as their loved ones. Wanachokijua tu ni kile ambacho tunawaambia katika simu, na kwa simu hatuwaambii kila kitu.
Kweli.
Naam. Alafu kitu kingine ni the way like economic pressures they are shaping the family. So wakati sai mahali tumefikia wakati huu unaweza pata kwamba as long as wewe Hassan unatuma pesa ama ya mahitaji katika familia, si lazima wewe uwepo pale. So wanasema like ni kama provision ime replace presence. So tunakubali zaidi absence as long as you are providing something.
Na provide.
Yeah.
Kweli kweli, nimeiona kabisa hiyo, na ni kweli kama ni kama unatetea wanaume sana, hasa wale ambao wanajaribu kutafutia familia zao.
Naam.
Naam, nimependa hiyo kwa sababu unapata waandishi wengi hasa waandishi wengi wa vitabu, riwaya na hata tamthilia, mara nyingi huwa wanataka kumuonyesha mwanaume kama yeye ndio mbaya, hasa wale ambao wanaandika masuala ya wanawake.
Naam. Yeah. Naam.
Kuna mwandishi ambaye aliua wanaume wote katika kitabu kizima, na ni swala ambayo sisi wanafunzi wa fasihi tunazungumzia kwa ndani.
Najua.
Na tuzungumzie kuhusu swala hili kwamba kuna biasness hasa kwa waandishi kwamba wanamkandamiza mtoto wa kiume katika uandishi wao. Na wewe nimeona kabisa unamuelezea jinsi changamoto ambazo mwanaume huyu anapitia ili aweze ku providea familia yake. Tuzungumzie swala hili.
Kwanza niweze kukosoa kidogo kwa sababu hapo hivyo sijaweza kumtetea mwanaume mwanzo. Tuseme hapo nimeeleza tu matukio ambayo yanatokea katika maisha ya wote wawili. Ni venye tu nimeweza kuongelea kuhusu huyo mwanaume. Anayesumbuka zaidi katika hii riwaya ni huyu mwanadada kwa sababu wanaingia katika ndoa, wanapata ni kama hawako tayari kikamilifu kifedha. Mwanaume bila kuwazia lolote anaamua kwenda kufanya kazi na anaahidi kurudi but anakawia kurudi.
Okay.
So mwanadada anabaki na mtoto, anabaki na ile jukumu la kulea mtoto na bado kuvumilia upweke na kuvumilia majaribu yote kwa sababu huyu jamaa haonyeshi dalili za kurudi, lakini anatuma tu
Anatuma tu maua. Lakini pesa anatuma.
So kile nacho mimi kama mwandishi najaribu kueleza ni kama binadamu sisi binadamu hatuwezi sema ati wanaume ni wabaya ama wanawake ni wabaya. Sisi binafsi, sisi kama binafsi, mtu binafsi ndiye anayeamua kile ambacho anachagua kuwa. Kuna unaweza pata kuna ule msichana mzuri na kuna ule msichana mbaya bado anaweza fanya ubaya, na kuna wale wanaume wazuri na kuna wale ambao wanatenda ubaya. Sasa mimi ni kuelezea matukio tu vile yanavyotukia katika maisha.
Jamii, wewe ni kioo cha jamii, fasihi.
Mimi ni kioo cha jamii. Naam.
Lakini tuzungumzie swala hilo hilo bado na kurudisha pale ya kwamba je, ni haki kwamba kila wakati tunapata katika riwaya hizi zetu hasa zile ambazo zinafunzwa katika vyuo vikuu, unapata kwamba wanaume wanakandamizwa.
Nakupata.
Ni kweli kwamba mwanaume ukiwa mdogo watakuingiza, watakupa narrative zote kuhusu wanaume, lakini uki grow up una realize kwamba kidogo hata wewe ungekuwa ile situation labda hungefanya jambo lolote tofauti, japo ungekuwa unajidanganya kwamba unaweza fanya lolote. Kwa hivyo tuzungumzie kuhusu uhuru ama ukandamizaji wa wanaume katika vitabu ama kazi za fasihi, kwa sababu utaona kwamba kama ile kazi ambayo nimeweza kukutajia hapo awali kwamba kidogo kidogo hivi wanaume wanatoka mpaka mwisho wa riwaya hiyo ambayo ni karibia kurasa 300 hivi, unapata kwamba wanaume wote wameuliwa katika riwaya hii.
Naam. Naam. Naam.
Je, ni haki kweli kwa sasa, hasa unapata waandishi wengi wanaume pia?
Mwanzo naweza sema kwamba waandishi wana uhuru, tunaye uhuru wa kuandika kile ambacho wanataka kuandika, lakini si haki kuonyesha kwamba jinsia moja ni mbaya kuliko nyingine. Sisi nitakurudisha kule nyuma nilikosema kwamba watu binafsi ndio wanafanya maamuzi ya kuwa wabaya ama wazuri, lakini inaweza kuwa vyema tukiweza kuwa tunaonyesha jamii jinsi ilivyo kuliko kukandamiza mmoja na kumtunza mwingine. So si haki.
Naam.
Si haki kweli, hata mimi nilikuwa nataka kusema kwamba si haki kwa sababu jameni, mnafanya paka, unajua watoto wadogo ndio wanasoma hizi riwaya.
Naam.
Nikikumbuka kwamba wakati wangu ambao nilikuwa naanza kusoma riwaya, nikiwa katika umri wa kama miaka 12 tayari nilikuwa nimesoma riwaya zangu 2-3.
Naam.
Na kile ambacho nilisoma, kwa sababu nilikuwa kinda mdogo sana, naamini kwamba yule aliyeandika basi anasema ukweli. Kwa hivyo nikisoma kwamba mwanaume ni mbaya, wanaume wanakandamiza, kwa hivyo wale watoto wadogo unawachorea taswira ambayo si halisi, ambayo jinsi ilivyosema kwamba sisi waandishi tunafaa tuonyeshe kioo cha jamii jinsi ilivyo.
Naam. Tuonyeshe jinsi ilivyo.
Tuzungumzie pia katika uuzaji wa kazi zako, mtu atazipataje tunapoendelea katika mazungumzo haya?
Kitabu hiko kiko katika maduka za vitabu mbalimbali, iko katika Nuria, iko Amazon Kindle na Kibanga Bookshops. Na pia unaweza kipata kupitia kwangu directly.
Wanaweza kufuata katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Tuzungumzie katika kazi zako za uandishi na katika kazi zako za ushairi sasa.
Naam.
Utatupa katika mitandao yako ya kijamii ambapo mtu atakufuata. Tuzungumzie ushairi. Kuchanganya ushairi na uandishi ni jambo, watu wanasema jambo moja, lakini kuna lile jambo ambalo unaegemea sana.
Naam.
Katika ushairi, uandishi ama yote una balance?
Nilikuwa mshairi mwanzo zaidi kuliko nilivyokuwa ninavyoandika riwaya. Kuna tukio lililotukia ambalo likanifanya nikaweza kufa moyo, ni kama nimekufa moyo.
Tueleze tu.
Nilipoingia huku katika chuo kikuu, nilikuwa nimejiingiza zaidi katika ushairi. Sikuwa nimejua mambo kuhusu backup. Siku moja nimetumiwa mzigo kutoka nyumbani, nimeenda kule Nairobi. Nilikuwa nimejaza mashairi kama 300 hivi katika simu yangu. Baada ya kumaliza kuongelesha mzazi, simu ikachukuliwa na sikuwa nimebackup popote.
Jameni, jameni, jameni.
Hizo zote, so nikaa ni kama nimekufa moyo.
Walikukaribisha mjini.
Alinikaribisha mjini. So kutoka hapo hivyo nikakaa, mamangu akakuja kuniuliza kwamba walichukua akili, nikasema hapana. Nikawa so nikarudi tu kwa riwaya. Yeah.
Nakupata zaidi. Kwa hivyo ni matukio ya kimaisha ambayo yanaweza kushape jinsi ambavyo ushairi wako, kwa sababu ulikuwa na tuseme uhifadhi wa mashairi 300, alafu sasa unabidi uandike tena.
Naam. Ya maisha. Naam. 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 Unakufa moyo.
Haiwezi. Lakini naona kwamba ni vizuri sasa tujitafutie digital backups ambazo ziko kwa simu.
Kutoka wakati huo sijaipoteza kitu tena, na backup tu.
Hujapoteza kitu.
Ni funzo.
Naam, kweli. Kwa hivyo hata siku moja hilo inaweza kuwa pia ni moja wapo ya historia ama hadithi ambayo utakuwa basi unasimulia hata katika uandishi wako.
Naam. Naam.
Na tofauti, tuzungumzie kuhusu ushairi hasa katika kizazi cha sasa.
Naam.
Ni kama ushairi unadidimia. Watu wanapenda sana masuala ya ushairi wa kuzungumza.
Kile nachoweza kusema ni kwamba si watu hawasomi ama watu hawapendi mashairi. Ni vile wakati huu wa kipindi hiki cha teknolojia, masuala ya kusoma riwaya, masuala ya kusoma mashairi ina compete sana na entertainment zingine.
Okay.
Tuseme watu wana prefer kuangalia filamu, wana prefer kuangalia tuseme mitandao kuliko kukaa chini kuanza kusoma. Alafu pia kuna hili jambo la tuseme economy. Unapata like watu hawana wakati. Watu wanashinda kazi, hawana wakati wa kuja kuketi chini kuangalia, kwa sababu kusoma inahitaji kukuwa na utulivu wa akili ili uweze kuelewa ambacho unakisoma. So yeah.
Lakini nataka niwaambie, unajua kuna jambo ambalo lazima tujue.
Naam.
Lazima tukue na target audience kama waandishi.
Sure.
Target audience ambayo inasoma vitabu sasa ni watoto wa vyuo vya upili.
Wa shule.
Na nimependa kitabu chako kinaweza somwa na watoto wa shule za upili na watoto wa ambao wako shule.
Naam. Yeah.
Watu wengine ambao wanasoma ni wale watu ambao tayari wanaitwa mabillionaires ambao wanapenda kusoma. Alafu kuna ile circle ya watu ambao wanafikiria masuala ya ku make it in life, ndio maana wanasoma.
Zaidi.
Kwa hivyo ukiandika kitabu ambacho labda unategemea kisomwe na watu wote nchini Kenya, labda hakitasomwa.
Naam.
Lakini ukiwa umekiweka kwa madhumni ya kwamba hiki kitasomwa na wanafunzi wadogo, hiki kitasomwa na watoto wadogo, kwa sababu hao ndo wanahamasishwa wasome.
Yeah. Naam.
Lakini kama umetengeza kitabu kisomwe na wanafunzi wa chuo kikuu, itakuwa ngumu, kwa sababu sisi hatuko katika era hiyo ya kusoma.
Itakuwa ngumu.
Sasa tuko katika wakati wa kutafuta mali.
Ya kuchukua. Naam.
Kwa hivyo yetu iko katika masomo, lakini ni jambo zuri ambalo watu wanafanya, hasa wewe unalifanya.
Yeah.
Maneno yako ya mwisho tunapomalizia, na hasa uzungumze pale ambapo wanakupata katika mitandao ya kijamii.
Nashukuru. Kile ambacho naweza sema ni kwamba tuzidi kuhimiza Hii culture ya kusoma, culture ya kutaka kujua mambo ambayo yanatuhusu. Hatuwezi sema ati hatutaki kujua ni nini inaendelea katika jamii. Mahatma Gandhi anasema like, kwanza katika siasa, mtu ambaye anajaribu kuihepa ni kama mtu ambaye anajaribu kuswim mahali anazama. So tuendelee tu kutaka kujua mambo yenye yanahusu jamii, kwa sababu hatuwezi ishi bila jamii. Kuhepa ni bure. Napatikana katika mitandao ya TikTok kama Mr. Oyugi, alafu na Instagram Call Me Oyugi, na Facebook ni Daniel Oyugi. Vitabu zangu nimesema zinapatikana Nuria, Amazon Kindle na Kibanga Bookshops. Nashukuru.
Na mpenzi mtazamaji, huyo basi ni Daniel Oyugi Oyugi, jamaa aliye na majina mawili. Nikumbusha kuhusu Miguna Miguna na wengine wengi ambao wana majina mawili mawili. Ametuelezea kuhusu taswira nzima ya JASMINE IN JULY. Anasema kwamba hiyo ni hadithi ya jinsi ambavyo watu ambao wanaweza kulea mtoto wakiwa mbali, hasa wale ambao wanaingia katika ndoa wakiwa wachanga, lakini hela hazipo. Na nikizungumzia kwamba hela hazipo haimaanishi kwamba usiingie katika ndoa jamani. Ingia katika ndoa na pia uwe mkakamavu kama vile huyu jamaa ambaye anatuma chupa ya maua hapa na anatuma pesa lakini hayupo. Yupo. Haya, tumemalizia hapo sebule ya kwanza mpenzi maji, tutakuwa tunarudi na sebule ya pili na vile vile sebule ya tatu.